Me Mula Austin MC presentation Dangerous Works wonderful, they call me baby baby. Once again tena Timbagala mona bana maeneo ya Chalambe, na leo tumepata tena nafasi ya kubonga na producer mkali Pacheco Midundo kuhusiana na Underable wasanii ambao anawamiliki yeye Pacheco Midundo. Time hii tumekutana pia, tunaenda kukutana na Mkadebe, you know what it is, msanii ambaye anafanya usumbufu sana, fans wa Mkadebe. Leo tunaenda kubonga naye story mbili tatu. Kipindi ni Backbench Ubavu Online TV. Endelea kuchuna mimi tena right now. You know what it does, and man. Yes, it's Backbencher baby. You know what it is. Na leo tumewafumania watu wawili maarufu Tanzania. Speaking about Pacheco Midundo, Mkadebe pia msanii ambaye yuko under rebel kwake, tunabonga nao story mbili tatu. Eh bana, Mkadebe mambo vipi?
Da, fresh kiongozi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Leo nimekufuma na mzazi Pacheco Midundo. Pacheco vipi?
Fresh mkubwa.
Uko poa?
Kama kawaida.
Once again tena leo tuko nao katika interview umeona bana ya Backbencher. So nimewavamia wazazi wawili hapa, namzungumzia Mkadebe na Pacheco Midundo, tunabonga nao story mbili tatu. Kumbuka kuwa kwamba Pacheco Midundo au Mkadebe yuko under web ya Pacheco Midundo. So Mkadebe, ilianza vipi combination kati ya wewe na Pacheco?
Na bwana Pacheco ni msafara mrefu sana, tumetoka mbali sana.
Yeah man.
Pacheco Midundo ni damu moja na mimi.
Yeah man. That's what's up.
Natoka mimi anapata Pacheco.
Yeah man.
Naacha kunyonya mimi, ananyonya Pacheco. Kwa hiyo tuna historia kubwa sana kwenye nanilio, kwenye safari yetu ya muziki.
Hatari hatari hatari, unataka kutambua. You mean that umenachenja panda kidogo, ni ndugu useme au?
Ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Okay. Kwa hiyo one family, kwa hiyo one blood yani tuseme. Kwa hiyo yani mmebebana ndugu kwa ndugu, ama talent pia inachangia.
Talent pia inachangia.
Yeah man. Of course mwenye swali la kuhusiana na Mkadebe na Pacheco Midundo, so limefunguka leo kwenye Backbencher kwamba ni one blood, ni familia moja. So ulikuwa wakati huo, wakati Pacheco anataka kufanya mishe za kuwa producer, wewe ukiwa one blood na Pacheco, so ulikuwa unamshauri nini sana?
Nimemshauri vitu vingi sana kwenye muziki, kwa sababu kiuasilia muziki nilianza mimi.
Yeah man. Ah, okay.
Sasa nilivyokuwa naona napata shida kwenye mazingira labda kupata producer wapi Mburahati, Manzese Manzese huko.
Yeah man.
Nikaona na mdogo wangu alikuwa na utundu tundu kuchezea chezea kompyuta.
Yeah man.
Nikaona mbona tunaweza tukafanya kitu.
That's what's up. Safi sana.
Unajua?
Safi sana.
Kitambo na hicho tulikuwa hatukubahatika kupata show, ila tuko tunahudhuria kwenye vigodoro.
Yeah man, yeah man.
Tuna force tugema mic tuimbe.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa ni 2016 hiyo.
Kipindi hicho hata Pacheco hajabalee.
Bado Pacheco dogo janja, yani mzee wa magemu tu kucheza cheza VPS. Kwa hiyo nikaona bwana mdogo wangu kwamba unaweza ukatulia chini, wewe unaweza kuwa DJ wangu. Mimi napo force tukienda kwenye kigodoro bado hata DJ hauwezi. Mimi naomba mic naimba, yeye naambia kaa nyuma DJ, mwangalie DJ anafanya nini. Anakaa nyuma DJ anaangalia.
That's what's up, that's what's up.
Tunatembea kuuliza ma studio kote kitambo na hicho sijui kwa Siso rekodi, kwa kina Bamba Pana, kwa kina Duke pamoja rekodi.
Yeah man. Ndio.
Tunatembea tembea kuangalia ujuzi wenzetu wanafanya nini. Mwisho wa siku kweli Mungu kabariki, njia imekuwa hivyo.
That's what's up. Congratulations sana. Eh bana, kama una swali kuhusiana na Pacheco na Mkadebe pia, kwanza kumbuka Mkadebe ni big brother kwa Pacheco. Pacheco wakati yuko hajabalee, ai mwanangu Mkadebe hapa yuko huko katika hustle pia na kugeana nguvu bwana, tufanye moja mbili tatu. Mkadebe, wakati unampa wazo hilo Pacheco, tufanye moja mbili tatu, mdogo wangu, alipokeaje hilo swali?
Alipokea kwa kweli vizuri, sababu mwenyewe kile kitu alikuwa anakipenda ila akifahamu, ila akaongeza juhudi.
Yeah man. Yeah man.
Mwisho wa siku Mungu kajalia akawa anakifahamu taratibu taratibu hadi sasa hivi kwa producer ambaye anaitishia sasa hivi Tanzania, sisemi labda Kimbagala Tanzania. Unaenda wapi usimsikie Pacheco?
Kweli.
Nasikia Pacheco Midundo, bingwa wa taifa.
Hatari. Hatari hatari. Eh bana, kama ulikuwa na question nyingi sana kuhusiana na Pacheco pia, story yake pia ya music, ni mtu ambaye amepushiwa na Mkadebe, ni brother yake. Tabia gani ambayo inakukera ya Pacheco?
Michango ya tabia.
Hamna kwenye binadamu au kwenye familia jinsi tunavyokaa sehemu pamoja, hakuna watu labda wasio kwa kukosana kosana hivi. Hiyo sio kweli, binadamu hakuna aliyokamilika.
Yeah.
Ila heshima ipo na adabu inafuata. Kama mimi blaza yake aniheshimu kama blaza yake, na mimi namheshimu kama mdogo wangu. Ila kwa tabia labda nikiona ana tabia ambazo zinaenda sivyo, namuelekeza bwana, hivi sio vizuri, tupite hivi, anaelewa.
Yeah. Swali hapa kwa kubwa Pacheco Midundo. Pacheco, kweli unamheshimu bro?
Hayo yapo, naheshimiana fresh tu. Yeah.
Very nice, nimependa hii combination. Umeona bana ya watu wawili ambao one blood then wanaelewana. Katika maisha ya mwanadamu kuna mapungufu pia, lakini wanajua wenyewe wanayamaliza vipi. So wakati wa siku ya kwanza kufanya kolabo na mdogo wako Pacheco Midundo ilikuwaje kuwaje? Yaani kipi kilikuwa kina changamoto sana?
Siku ya kwanza kufanya collab na mdogo wangu, kitu ambacho kilikuwa kina changamoto ni kwenye vifaa. Sisi tumeanza kufanya kazi, huwezi amini, tunarekodia laptop. Yaani hiyo mic yenyewe ipo kwenye laptop.
Yeah, man.
Hatuna vifaa. Anagonga pale, mimi nainamia kwenye laptop chini pale, naimba. Unajua Kiswahili ni Uswahilini.
Hatari ndo maisha yetu.
Da, kweli bwana, tukatoa dongo tukalipeleka mtaani pamoja, kwa sauti inaenda huku inapita huku, tukua na vifaa ambavyo vinaweza vikabalansi na niliu.
Lakini
Kweli tukapata sifa bwana, anaanza kujua fresh fresh, ndio mwanzo wa kupata changamoto wa kuforce kupambana ili tujiweke sawa, tunafanyaje muziki wetu, tunatoaje kitu kizuri, au wenzetu wanafanya nini kutoa kitu kizuri hadi kufikia hapa.
kweli. Kweli. Bana, uko mtaani Daloza hapo umesikia harakati ambao wasanii ambao wanafanya ni changamoto zinakuwa nyingi sana, kwa hiyo watu wanaanza far, then ndo unamsikia leo Pacheco Midundo, Mkadebe, lakini umesikia story yao ya maisha na nini. Kwa hiyo Daloza hapo kuhusiana na sanaa ama kama unafanya music usikate tamaa. Nikirudi tena kwa Mkadebe. Mkadebe anakusaidia vipi Pacheco Midundo kwenye uandishi wako? Anakusupport nini? Anakupa ushauri gani pia?
Ushauri ananipa, ananisupport labda kama idea. Unajua producer naye ni msanii. Kwa hiyo anapotengeneza beat anajua beat hii hapa akipita kwa melody anakaa, au kwa idea hii hapa hii bwana, kwa sasa hivi labda kina trend kitu fulani tufanye hivi, tunafanya.
Okay. Pia Pacheco akiwaga na moods anafanya yani nini hasa kinachomfanya Pacheco awe na moods? Kuna watu wengine mpaka waki drinks, wengine waki smoke. Yaani wewe unaonaga akifanyaga nini Pacheco anakuwaga na moods ya kufanya?
Alifanyaga nini? Akiamka tu vizuri labda, unajua upande wa pili, tukisema tukijihusisha upande wa pili, akiongea vizuri labda na mtu wake, muzi unakuja.
Yeah, man. Kwa hiyo Pacheco yeye moods inapatikana akiwa mtoto mzuri pembeni pale akimchekesha chekesha, basi ujue mziki mzuri unatoka. Una question, you know what it is. Endelea kufuatilia Backbencher UbavuTV online. Time hii niko na two families, you know what it is. Niko na Mkadebe, niko na Pacheco Midundo, watu ambao wanabonga nao story mbili tatu. Ngoma gani ambayo imekusukuma wewe kuendelea kufanya mziki, you know, Mkadebe?
Ngoma ya kwangu ilionisukuma Mkorogo.
Yeah man. Mkorogo, you know, ngoma ambayo imekusukuma kufanya music imekusukumaje ndani ya Mkorogo wakati unaandika Pacheco Midundo ameichukuliaje hiyo ngoma?
Alichukulia ni ngoma kubwa na kweli imekuja kuwa kubwa,
Yeah man.
sababu kokote unapoenda unakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii imefanya vizuri, video kali imeshutiwa, na watu wameipokea vizuri.
Yeah. Yeah man. Show kwa upande wake zikoje? Show zinalipa ama show zimekuwa hafifu sana?
Show zinalipa kwa wastani wake, anachotujalia Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho, alhamdulillah, hatuwezi kubishana nacho.
Sawa sawa, mashallah. Yeah man. Ushawahi kupata show za nje za mkoa, nje ya mkoa, yani out of Dar, yani nje ya Dar, kwamba ukapata show ya mkoani?
Ya shapata.
Ilikulipaje? Uliona ina usamani gani kati ya Dar ama huko mkoani?
Mkoani na Dar kuna tofauti sana ya malipo ya msanii. Nje kama kimakubaliano amekubaliana vizuri, anaipiga nje anapata hela nyingi sana kuliko hapa ndani.
Yeah man.
You already know wewe ambao unafanya music ama sanaa, show tuzungumzie swala za show za ndani ya Dar, nje ya Dar pia. Kumbuka niko na Pacheco Midundo, Mivimbo Classic, niko pia na blood yake ya faida hapa, umeona bana Mkadebe, watu ambao wako katika industry moja na wanapushiana, watu ambao hawakozani kozani katika kufanya jambo lao. Pacheco, show gani ambayo hautoisahau uliifanya kwa ni show ni wonderful show? Bwana Mkadebe, you know?
Bwana mimi au sio show gani?
Yeah, man.
Show ni nyingi sana ambazo nazifanya kwa sababu sijawahi kuharibu kwenye show.
Kwa hiyo unaondoka na kijiji.
Naondoka na kijiji.
Yeah, man.
Sijawahi kuharibu kwenye show. Kila show kwangu inanipa hatua baina hapa nenda siku nyingine.
Yeah. Safi.
Kwa hiyo siwezi kusema show hii labda ndio ilikuwa, ila show ni nyingi sana na zote nafanya vizuri, sijawahi kuharibu.
Safi sana. Safi. Safi. Una changamoto gani kuhusiana na watoto wazuri piskali? Usumbufu na nini? Vipi bwana Mkadebe, unajua zile totos.
Usumbufu upo mtaani, ila ndio hivyo tunakomaa nao. Mwenyewe unaelewa. Ukiwa kwenye tasnia ya muziki usumbufu lazima.
Yeah, man. Kweli.
Watu ku DM kwenye nanili, watu kufuata live, watu kutumia watu, ipo hiyo.
Kwa hiyo ukiambiwa bwana Mkadebe bwana piskali imetokea, wewe uingiage online, uingiage line kabisa kweli.
Amna, mimi sipo hivyo, yani labda kila mtu ambaye anani approach mimi nikamkunjulia au nikampokea. Ni mtu, yani mimi mtu ambaye nipo ni makini sana kwenye vitu hivi hapo. Siwezi nikakurupuka tu nikachukua nanili.
Yeah man. Kitu gani ambacho akifanyaga Pacheco Midundo huwa una enjoy sana kama brother?
Vitu vingi sana akivifanya huwa mimi na enjoy. Cha kwanza anapotuliza akili kusimamia kazi yangu mimi mpaka inatoka kweli, nasema hii imetoka hii kazi, kokote nikiipeleka haipingwi. Hicho kitu nakuwa na enjoy sana.
Yeah man, you know what it is. Niko na mwanangu Mkadebe, tunabonga story mbili tatu, niko na Pacheco Midundo Katula pembeni hapo anamsikiza my b-boy brother from another mother, you know what it is man. Niongee tu na Mkadebe, ushawahi kufikiria kutoa EP? Umeona bana? Zamani wasanii walikuwa wanafanya album, sasa hivi tuna EP. Wewe ushawahi kufikiria kufanya hicho kitu?
Nishafikiria na nyimbo zipo ndani na nishaandaa EP yangu ina nyimbo 4.
Okay.
Tayari nishaziweka pale hadi cover kila kitu zishakuwepo. Yaani ni baki process za kufanyaje za kupeleka tu duniani kwa bwana, haya mzigo huo mashabiki zangu upokeni vizuri.
Yeah man. So kwa wewe mpenzi wa Mkadebe, be attention kwa IP ambayo ataachia na nyimbo zake nne, you know what it is. Mkadebe, nyimbo ambayo imekutambulisha zaidi na zaidi watu wakakujua Mkadebe ni nani. So ni nyimbo ipi?
Nyimbo iliyonitambulisha.
Yeah man.
Nyimbo imenitambulisha bwana Mkadebe ni nani? Saula.
Saula. Tunaweza tukapata flavor ya Saula, fans wa Mkadebe na washikaji ambao wanafuatilia backbench ya time hii wanataka kujua Mkadebe. So hebu tupe flavor kidogo. Chukua mic.
Flavor. Unajua mimi ni dencha eh? Wale madada wanaocheza chula naonesha mambo salani leo. Wale madada wa kanga moja naonesha mambo salani leo. Wao ndo madada wa mjini.
Hatari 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 na nusu katika IP. Ngoma gani ambayo umeandaa Mkadebe ndugu yangu, ukasema hii ngoma nikitoa tu watu watanipokea kama nilivyopokea hapo katika ngoma yangu ya Saula? Ngoma gani?
Ngoma ambayo nikaitoa yani kwenye EP yangu nikasema bwana hii ngoma zote ni nzuri.
Yeah. Yeah man.
Ila ambayo mimi nimeweka kipaumbele mpaka nikaiweka jina la EP yenyewe itabebwa na nyimbo hii I love you.
Yeah man. I love you. Kwa nini I love you? Naona hapo mapenzi.
Kwa sababu mapenzi na kitu kipo kokote duniani. Ki hapo mapenzi kwa binadamu, yani kwa kiumbe chochote kinachoishi duniani hapo mapenzi.
Okay.
Yeah.
Nje ya music, mwanangu Mkadebe, issue gani ambayo unafanya?
Mimi na hustle nyingi sana za nje tofauti na muziki. Sababu na fani tofauti tofauti ukiachana na muziki.
Okay.
Na fani labda ya kunyozi saluni, weza nanyoa.
Safi sana. Yeah man.
Na ufani ya utundu tundu, wiring, yani electronic, umeme umeme hivi nachezea chezea.
Okay. Ngoma gani ambayo umefanya wakati uko na Pacheco mko studio pale, mkahisi ngoma inahitaji mzigo mkubwa sana uingie, iliwaumiza sana kichwa kwenye Upande labda wa video ilikuwa na mkaisi budget yake ni kubwa. Ni nyimbo ipi?
Utaniua.
Utaniua. Ngoma ambayo imewasumbua kwenye upande wa budget.
Sumbua sana hadi location imetusumbua. Sababu budget ilikuwa kubwa sana ya video inahitajika.
Yeah. Yeah man.
Kweli tumefanya hivyo japokuwa kiugumu, lakini jambo limeenda.
Yeah man.
Yeah.
Enda sasa wewe ambao una chill kuendelea kuifuatilia Backbench Ubavu TV online time hii hapa. Kumbuka niko na Pacheco Midundo, niko na Mkadebe pia ambaye tuna chill time hii. So ladies and gentlemen, una nini cha kuambia ndugu yetu Mkadebe, washikaji ambao wanafanya sanaa kama yako ama wanafanya music, na nini cha kuambia?
Mimi cha kuambia kwamba mziki changamoto.
Yeah man.
Mziki unahitaji subira.
Yeah man.
Mziki hauhitaji papara. Mziki unatakiwa utulize akili.
Yeah man. Yeah man.
Sawa, kuna watu kibao ambao wanaweza kukukatisha tamaa. Wapo ambao watakupa yani mawazo uzidi kuongeza juhudi, vyote inabidi ukabiliane navyo.
Yeah man. Yeah man.
Sababu kwenye mziki wapo ambao wanaanza mziki, labda wanaanza mziki leo, kesho unasikia huko.
Kweli.
Lakini kuna watu hapa wanaanza mziki mpaka leo hii, maskini ya Mungu ndio hivyo, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Yeah man. Ni kweli.
Kwa hiyo usikate tamaa, sema mbona mimi sitoki bado, labda nafasi yako haijafika, ila itakuja kufika nafasi yako na utakuja kufahamika. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika.
That's what's up. Yeah man. E bana, tunatakiwa tuwe wavumilivu sana. So wewe ambao una check backbencher, tuko na Pacheco Midundo time hii, tuko na wasanii ambao under rebel wanafanya yao. Umeona bana, ndani ya Pacheco Midundo. Let me sign out right now. It's call me Young Mula, Young Babylon Tiger. Umeona bana, kipindi ni Backbencher Ubavu TV online, na nyuma ya kamera niko na Woza, niko na wanangu wa faida pia, Pacheco Midundo, na Mkadebe ambao wamenifanya mimi leo nimebonga nao story mbili tatu, na wewe ambao unafuatilia Backbench umejua kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hao family wawili. You know what it does and man, chill na mitamu. Ai ai ai.